Preparation imekuwa nzuri, tumekuwa na wiki moja ya kufanya mazoezi tangu tuanze mazoezi tulianza mazoezi Jumatatu. Nafikiri tumekaa hapa vizuri. So na vijana wako ready kwa sababu ukiangalia mazoezi imekuwa juu, kwa kila mtu anataka hiyo nafasi ya kwenda kucheza AFCON. Nafikiri tuko na timu nzuri. This time vijana wako vizuri kwa sababu, lakini bado tunategemea wengine wanakuja na kama hawajafika kina Amos na Kibet. Tuko na watu wengi kina Stanley, kuna watu wengi kama 5 hawajafika hapa, but wakifika nafikiri timu itakuwa iko complete kwa saizi, lakini kwa hawa vijana wako hapa kila kitu iko sawa kabisa. Mimi kwangu nimeona tuko group ile pia sisi wenyewe tukifanya vitu zetu vile zinatakana itakuwa rahisi, kwa sababu si eti ni ngumu na si pia rahisi vile tuna watu wanadhania. Ni watu watie bidii na tukuwe na plan tu yetu. Tukienda huko lazima tukuwe na plan, kwa sababu tunaenda tunajua nini tunatafuta. Najua kila mtu anajua Kenya haijawahi kuwa hapo na tutaenda kama underdog, but lakini sisi wenyewe tunajua. Sisi tunajua tuko na wachezaji wa gani na tunajua tunataka nini na tunajua tunataka kwenda wapi. So group stage nafikiri ni game ya kwanza ya pili tukishinda tuko quarters. So hiyo ndio plan yetu peke yake. Nitafurahia kwanza federation ukiongezwa na Vice President Mariga. Amekuwa sana kwa youth, amekuwa sana kwa camp kwa sababu yeye ndiye at least ndo anashughulika. So kwanza hiyo imekuwa ni jambo la maana sana kutokana na mpira ya Kenya vile iko. So kama anashughulika hivyo nafikiri itakuwa mzuri. So mimi najua kila mtu ana expect tutafanya kitu kubwa. Na mimi na believe hatutaangusha Wakenya kwa sababu ukiangalia tumejiandaa vizuri. So na tunajua tunataka kwenda wapi. So na Wakenya wote kila mtu anataka kujua tunataka kufika tutafikia wapi. So mimi najua watu waombe pia tu na watu support kwa ile vitu vile wanaweza, na tutaenda mbali, tutaishia karibu hapo.
Progressing well, and if you can see the team, there is gelling, watu wana gel, and that makes a good team. If we are gelling early, that means we are going, tunakuwa prepared mapema. My regards, according to the groups, ukiona sisi under 20 tumekuwa tukiperform poa, we have been in a good form, and ukiangalia mostly ni wale player tumegel nao kuanzia tuko ile under 18 2023, now we are 2025. That means tunaelewana poa. We are not just going there to participate in that group, hatuendi trip as tunaenda, we are going for the title, na hiyo ni kitu watu wanafaa kujua. Kwa hiyo group hakuna kitu ngumu. Senegal, Sierra Leone, Zambia, we are sisi vijana wadogo, we are at our prime. So competition is a competition. We are not going there as underdogs. We are going there to fight because our aim ni kumaliza hadi tona mwisho, na hiyo tona mwisho ni finali. So that's what we are going to do there. Being a player, you have to handle the pressure because hakuna time football utaenda kama umerelax nini, kuna hiyo pressure. It depends na vile we mwenyewe una absorb. For me sina pressure because I know my teammates are fit. According na vile mi najua na ni vile nimeona tumekuwa tukitrain, I know tumegel poa, and football is a matter of teamwork. Kama team mko poa, nyi wote mko poa.
Well done. Well done, Peja. Then you hold. Pata pasi yako na speed. Pata pasi yako na speed. Every time. Pata pasi yako na speed. Isishuke mzee. Ishuki. Twende twende. 1 minute. Run, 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 run.